Kutoa kushukuru kwa msaada huu ambao mmejitolea Oryx Energies kwa kutoa vibanda takribani vitano kwa ajili ya askari wetu pindi wanapokuwa barabarani. Vibanda hivyo vimesambazwa maeneo mbalimbali kulingana na umuhimu wake na maeneo yalivyo na uhitaji wake. Lakini tunashukuru zaidi, vibanda hivi ni vya kisasa ambavyo kazi za polisi zinaweza zikaendelea kwa sababu vina paneli za sola, kwa maana hiyo mwanga utakuwepo, lakini vile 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 vifaa vya electronics vinaweza vikaendelea kufanyiwa charging. Tunashukuruni sana. Niseme tu zoezi hili la Oryx Energies la kutoa elimu kwa BODABODA ni swala mtambuka ambalo kila mtu ambaye ni Mtanzania anatakiwa aishiriki. Niwashukuruni sana kwa nyinyi kujitoa kwenu kwa misaada hii mnayoitoa, lakini haishii tu kwa jeshi la polisi, sambamba kabisa na hawa wenzetu wa wapanda pikipiki miguu miwili na miguu mitatu, kwa kuwapa vile vifaa ambavyo wanastahili kuwa navyo, ikiwa ni pamoja na helmet, lakini kubwa zaidi ni elimu. Maana elimu ndo mambo yote. Kubwa zaidi ni elimu kwa wao wapanda pikipiki, ili kwamba sasa waachane na ile tabia ya kutokufuata sheria za usalama barabarani ambazo ndio msingi ambao unaweza ukatuondolea ukatutoa kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine katika zoezi zima la kupunguza ajali za barabarani. Niwashukuruni sana kwa kifupi, niwashukuruni sana kwa haya makubwa mnayoendelea kuyafanya kwenye taifa letu, lakini vile vile kwenye kundi hili la BODABODA katika utoaji wa elimu ya usalama barabarani, ikiwa na lengo la kupunguza au kuondoa vifo na majeruhi kwa wananchi wa Tanzania. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Saidi Kagomba, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya BODABODA na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na taifa. Nayo furaha na kutoa shukrani kwa wenzetu ambao wanauza bidhaa za Oryx, moja kuweza kuja kuweza kutupatia elimu bure, lakini pili kuweza kutugawia vifaa ambavyo baadhi ya madereva wengi wamekuwa kuto kuvaa kofia helmet. Kwa hiyo wao wameona jambo la muhimu kutupatia helmet, lakini watatupatia na reflector, lakini vile vile watatupatia vilainishi ili kuweza kutengeneza pikipiki zetu. Sasa jambo ambalo mimi naliona la muhimu na la msingi na kubwa sana kwetu sisi ni swala la elimu, kwa sababu dereva anapoingia barabarani ni lazima awe anayajua mambo mawili makuu: moja, matumizi ya barabara, lakini la pili ni lazima kuzitambua sheria na kujua kanuni za usalama barabarani. Kwa hiyo katika sekta yetu ya usafirishaji, pikipiki za magurudumu mawili na pikipiki za magurudumu matatu maarufu BODABODA na bajaji, ni lazima tuweze kuzidi kupata elimu, kwa sababu kila mwaka unavyogeuka tunapokea watu wengi ambao wamemaliza darasa saba, ambao wamemaliza form 4 na wengine ambao wanatoka katika maeneo mbalimbali mikoani au wapi kuingia hapa katika jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo wanapokuja hapa wengi wao wanakuwa hawana elimu za kuzitambua sheria au kanuni za usalama barabarani. Kwa hiyo hii niwapongeze sana hawa Oryx ambao wameweza kutambua umuhimu wa kuweza kutupatia elimu, lakini katika hii elimu ndo ile tunakwenda kuondoa usababishaji wa ajali, kwa sababu unapoendesha chombo cha moto kama una elimu kuzitambua sheria na kanuni za usalama barabarani, ndo pale tunazidi kuwepo na watu wengi ambao wanasababisha ajali barabarani. Kwa hiyo lengo letu sisi la msingi ni kuwapa ushirikiano, na tunasema sio tu Oryx, kampuni zozote ambazo zinaona waweze kurudisha kwa jamii kama walivyoweza kurudisha wenzetu Oryx na kuja na kampeni yao ya kusema chuma kwa chuma. Kwa hiyo na wao waige mifano hii kuweza kuzidi kutupatia elimu, kwa sababu sisi ni wasafirishaji. Kwa hiyo kila dereva moja wa BODABODA hapa Dar es Salaam anabeba abiria zaidi ya 20. Kwa hiyo akipata elimu atakuwa anawafikisha hawa abiria wetu salama maofisini, mashuleni na maeneo mbalimbali, wafanyabiashara, masokoni, makanisani, misikitini tunawafikisha. Kwa hiyo bila elimu hawatakuwa wanaendesha salama na kuwafikisha watu salama. Kwa hiyo kwa haya machache nitoe pongezi sana kwa Oryx, lakini jeshi la polisi kwetu wamekuwa ni watu wa mstari wa mbele sana, kwa sababu pindi tunapowaomba watoe elimu, hata nyinyi Oryx mmeona mlivyowafikia, wakasema waoneni wenyewe, sisi tutakuja kuwapa elimu. Sisi kazi yetu ni kuwakusanya vijana wetu waendesha BODABODA na bajaji mara pamoja, ili waweze kupata elimu. Kwa hiyo nawapongezi sana kwa jeshi la polisi, wamekuwa kwetu ni mstari wa mbele kuweza kutupatia elimu. Kwa hiyo kwa kusema haya machache.
Kwa jina naitwa Imani Amos Mtafya, Ni mkurugenzi mkuu wa Oryx Energies. Sisi ni kampuni la Oryx Energies. Kama mnavyojua, Oryx Energies ni kampuni maarufu kwa kusambaza mafuta, yani kwa maana ya diesel na petroli, lakini pia tunasambaza gesi. Ni kampuni kubwa inayosambaza gesi, lakini pia tunasambaza oili kwa maana ya lubricant. Leo tumekuja hapa, tumekuja kuzindua kampeni yetu ya chuma kwa chuma sio poa. Kampeni ya chuma kwa chuma sio poa ni kampeni ambayo imewalenga waendesha bodaboda pamoja na bajaji ili kuwapa elimu juu ya usalama barabarani. Tumeona tuje kama kurudisha kwa jamii kwa sababu ni eneo ambalo limesahaulika sana. Asasi mbalimbali na makampuni mbalimbali yametia mkazo kwa waendesha magari, lakini sisi Oryx Energies tumeona tuwaone waendesha bodaboda na bajaji kwa sababu tumeona ajali zimekuwa zikiongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo tutawapa elimu juu ya usalama wa barabarani kwa kushirikiana na jeshi la polisi, lakini pia tutawapa elimu juu ya matumizi sahihi ya vilainishi kwa maana ya lubricant. Lakini sambamba na hilo tumekabidhi kibanda hiki cha kisasa ambacho kina sola ambacho kinaweza ikatumika muda wote mchana na usiku. Hiki tumewapa polisi ili iweze kuwarahisisha katika utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo kampeni hii itakuwa kampeni ya nchi nzima, lakini kwa leo tumeanzia hapa Temeke. Tutakuwa pale Mwembe Yanga ambapo tutatoa zawadi mbalimbali kwa waendesha bodaboda, kutakuwa na michezo mbalimbali, lakini hatutaishia hapa, tutaenda pia mikoa mingine nchi nzima. Asanteni sana.